Yes, mtazamaji wa Center Zone Plus TV bwana, ni siku nzuri ambayo tumepata nafasi ya kuweza kukutana tena. Bwana, kama kawaida huwa tunapata nafasi ya kuweza kukutana na watu wenye vipaji tofauti tofauti, na siku ya leo nimepata nafasi pia ya kuweza kukutana na mabinti ambao wana talent kubwa sana na watakuja kujitambulisha wenyewe wanaitwa nani, lakini mimi naitwa Bahati Mkulia, lakini unaweza kaniita Director BHT, lakini nyuma kamera niko na Director Sam. Yes, lakini pia kabla hatujaanza kipindi chetu bwana, una nafasi kubwa sana kuweza kutufuatilia kupitia social media ambazo sisi tunazitumia. Unaweza kwenda pale YouTube ukaandika Center Zone Plus TV utatupata vyema, lakini pia Instagram pia tunapatikana kama Center Zone Plus TV, TikTok pamoja na Facebook pia tunapatikana of course. Ukitembelea kwenye hiyo mitandao basi utaweza kutufuatilia kwa uzuri kabisa. Mambo vipi?
Poa.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Okay, unaitwa nani?
Naitwa Esther Jacob, kwa jina la kisanii naitwa Tha.
Ah, okay, sawa.
Yeah.
Kwa kujitambulisha moja kwa moja, nianze na wewe. Umesema jina la kisanii of course. Hii ama hizi harakati za mziki pengine ulianza lini?
Kama kwanza nimeanza mwaka jana, lakini kuhusu kipaji nimerithi.
Kipo muda. Umerithi.
Yeah.
Umerithi kwa nani?
Baba na mama.
Oh, kwa maanake baba na mama pia wote ni watu wa sanaa, ni waimbaji.
Ndio. Ndio. Ila kwa sababu ya familia zetu mara nyingi sio waimbaji kusema wanafanya sanaa, lakini ni wale watu ambao wenye vipaji. Babangu ni producer, mama yangu ni mwimbaji kama waimbaji.
Yes. Oh, of course, wanatumia majina gani?
Yeah.
Pengine labda wanatumia social media.
Hapana.
Ni waimbaji wa Bongo Flava ama?
Babangu anarekodi nyimbo zozote, siwezi kutamka jina lake.
Okay.
Yeah, kwa sababu hivyo.
Sawa sawa. Ehe, ndio.
Mama yangu pia sio mtu maarufu, lakini
Okay, nani mwimbaji wa Bongo Flava?
mimi wote wao ni watu wa dini.
Ah, okay, hapo sawa. Nimekuelewa. Kwa maana wanaimba gospel, si ndio?
Yeah.
Okay. Sawa, of course, umesema una kipaji na kipawa chako pengine wazazi pengine waligundua una kitu ama kwa sababu ile passion ya wazazi ambao ulikuwa na wazazi tayari ambao wana vipaji, kwa hiyo ukajikuta umeingia kwenye kipaji hiki hasa cha uimbaji.
Ndio. Babangu alijua na mamangu alijua. Mara nyingi babangu alikuwa kama anaenda kutambulisha kazi maybe kwenye matamasha, ananibeba tunaenda huko hivyo. Kama kuna nyimbo anataka labda hivyo ananirekodi ya, japo lakini zilikuwa kama nafanya majaribio, anichukulie labda nitafika hivyo.
Okay.
Alikuwa anafanya tu kama
Okay. Pengine ndoto yako kubwa hasa ni ipi?
ndoto yangu kubwa mimi ni kuwa ninachotaka kwanza. Nataka kuwa ninachotaka.
Yes.
Sina kipaji tu cha kuimba. Ninaimba, nina dance, ninaandika na pia naweza upresenter. Kwa ndoto yangu kubwa ni kuwa mtu ambaye nitajulikana, mtu ambaye watu wajue kuwa nina kitu ambacho kinaweza kikafikisha maybe sanaa sehemu fulani.
Yes.
Alafu pia na wale ambao wananiangalia wajivunie mimi.
Okay.
Yeah. Ndoto yangu kubwa ni kuwa mtu mkubwa sana kwenye sanaa.
Kubwa sana kwenye sanaa. Labda ni sanaa ipi? Sasa umetaja vitu kwamba unapenda kuwa presenter, mwimbaji pia of course. Unataka wapi ambako yani upate support kubwa zaidi?
Ni
Yani wapi ambako unataka utie nguvu zaidi? Let's say labda kwenye presenter ama usanii.
Nikisema niseme sehemu moja nitakuwa najinyima mwenyewe.
Unataka kote?
Nataka kote, yani watu wajue kuwa nina kitu na siwezi waangusha, wanisupport kwenye kuimba, kudance, kufanya upresenter, kuandika, niandikie watu nyimbo, kufanya uigizaji.
Okay. Okay, mpaka hivi sasa una track ngapi ambazo uko nazo?
Nyimbo zangu mwenyewe ninazo tatu.
Ndio.
Na zipo studio, zinafanyiwa bado vitu vidogo vidogo, bado hazijaisha kupigiwa vitu vya muziki hivi.
Hazijaisha bado. Yeah, wanasema mixing sijui na nini.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo tutarajie soon kazi zako kuziona kwenye mitandao yako.
Hivi karibuni. Hivi karibuni. Na nikifanikisha kufungua YouTube account, Instagram, Nitakuwa pia.
Okay, maanake mpaka hivi sasa bado hauna social media hizi.
Yeah.
Kwa nini mpaka hivi sasa unasubiri nini?
Yaani niseme YouTube ndo sina, lakini Instagram ninayo. Japo sijaanza kupost kazi. TikTok pia ninayo. Na posti tu vile ninavyoimba kawaida nyimbo za wasanii wengine, na nimepost nyimbo yangu moja ya ile kama kusema like iko inakuja. Hivyo.
Okay, sawa. Mtazamaji wetu anatamani kufahamu kweli kama Ther ni mwimbaji hasa Bongo Flava ama ni msanii wa Bongo Flava. Unaweza ukatupa ladha kidogo hasa ya miongoni mwa nyimbo zako ambazo umesha rekodi ama zipo kule studio na ambazo unatarajia kuziachia ili aweze kuamini kile ambacho umeweza kutuambia.
Ha? Na nikitaka nanipa tena, nimempata naliambwata, tukiwagusa msiache kusema, mkituona mpite huko. Na nikitaka nanipa tena, nimempata naliambwata, tukiwagusa msiache kusema, na mkituona mpite huko. Na sie kwetu pa pepi popu, endeleeni makasiriko, mkituona mpite huko, na hatujali yenu mialiko. Na sie kwetu pa pepi popu, endeleeni makasiriko, mkituona mpite huko, na hatujali yenu mialiko.
Yes, mtazamaji wa Center Zone Plus TV, nafikiri umeweza kusikia kile ambacho anacho Ther. Yeah, ni msanii of course, yeah, ana kipaji. Naweza nikasema hivyo, ana kipaji. So kikubwa zaidi, mtazamaji wetu ambaye unatufuatilia hivi sasa kwenye mitandao yote, YouTube, Instagram, TikTok pamoja na Facebook, tumsapoti Ther kwenye mitandao ya kijamii hasa ambayo umesema uko nayo TikTok pamoja na Instagram. Unatumia jina gani?
Ther, ile ndo Ther.
Ther. T H E R.
E R.
T H E R.
R.
Okay. So ukiandika hivyo TikTok pamoja na Instagram basi utampata na msapoti pale of course, nafikiri sio muda mrefu utafungua YouTube, si ndio?
Ndio.
Yeah, sio muda mrefu atafungua YouTube, of course atapatikana pia YouTube. So support ndio kitu cha msingi, tukienda pale kwenda kumsupport tuna sub, tuna follow of course, yeah. Ukienda Instagram pale utamfollow, lakini pia TikTok pia utamfollow. Lakini pia kabla tujakwenda kumaliza interview yetu, tuko na dada mwingine ajitambulisha. Yes. Mambo?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Okay, unaitwa nani?
Naitwa Maureen Orio.
Maureen Orio. Okay, sawa. Maureen, wewe una kipaji gani?
Kwa mimi tuseme sina kipaji ila kuna inspiration nimepata kutoka kwa rafiki yangu kwenye kuigiza, na pia inshallah nitakuja kushiriki kwenye Umiss.
Yes. Na ndoto yako kubwa kutoka kwa Miss.
Ndio.
Yeah, okay. Hapo nyuma pengine ulishawahi kushiriki ama bado ndo unatamani sasa kwenda kushiriki?
Ndo natamani.
Ndio. Okay. Pengine huko nyumbani kuna mtu ambaye alishawahi kukuona pengine unaelekea hivyo ama una kipaji cha namna hiyo. Kuna mtoto alishakugusia?
Ndugu zangu, especially shangazi yangu. Pia na mama yangu wanaona hilo. Lakini kuna nani? Kuna baba yangu ambaye hataki kabisa kusikia hayo mambo.
Ndio.
Lakini inshallah nimesema hivyo itatokea.
Yes, pengine unafikiri kwa nini baba atamani kuona ukishiriki labda kwenye mashindano ya Miss na nini?
Yaani sasa sijui jinsi jamii ilivyoweka kwamba wale mamisi wanavyotembea, wanavyovaa, wanaweka sijui wanaichukuliaje, na yeye akaibeba hivyo hivyo. Lakini sasa hivyo mimi nitakuja kumshangaza.
Lakini ndoto yako unatamani kuja kuwa Miss, ndio? Lakini pia msanii labda yani muigizaji, sio?
Natamani sana. Muigizaji pia.
Okay. Mtazamaji wa Center Zone Plus TV, nafikiri umesikia kile ambacho ama hiyo ni ndoto ya dada huyo ambaye anaitwa Maureen. Yeah, of course una mitandao ya kijamii?
Ninayo.
Ambayo ninayo TikTok. Natumia jina la Prebi. Instagram hilo hilo Prebi. YouTube sina.
Okay. Sawa, nafikiri una neno gani hasa pia kwa tuseme kwa mashabiki of course, kwa sababu pengine tunakoelekea, pengine una project zote ambazo unashiriki hivi sasa pengine?
Sasa hivi nashiriki kwenye uigizaji. Ya, ndo nimeanza. So wategemee mazuri. Yako njiani.
Okay. Kuigizaji Bongo Movie.
Bongo Movie.
Okay. Pengine pia tuna nani hapa naye unajihusisha na uigizaji?
Ndio.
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 Kuna project yote ambayo uko unashiriki?
Yeah.
Okay. Inaitwaje?
Aibu Yangu.
Okay, so tuitarajie hivi karibuni.
Muitarajie hivi karibuni.
Okay.
Rafiki yangu hapa amefanya mambo makubwa sana.
Ndio.
So msikose kuiangalia.
Pengine katika pengine sehemu ambazo umeshiriki uli act kama nani?
Mimi ni act kama dada ambaye sijihusishi na mambo ya wanaume, afu ni mchapakazi najiamini kupitia mimi.
Ndio.
Alafu pia sipendi kukaa na watu ambao hawawazi mbele.
Yeah, hawana impact, of course. Okay, sawa. Na Maureen pale?
Mimi nilichukua sehemu ambayo naendekeza mapenzi. Naendekeza mapenzi, naacha masomo kwa ajili ya mapenzi na naendekeza wanaume.
Okay. So tutarajie kitu kizuri sana.
Sana.
Okay, mtazamaji wa Center Zone Plus TV, nafikiri umeweza kusikia leo nimekutana na wadada ambao of course wanapambania vipaji vyao. Niko na Tha ambaye yeye ni ana talent nyingi. Ni mwigizaji lakini pia ni mwimbaji, ni dancer pia of course anafanya vitu vingi. Pia ameniambia kwamba pia ni mwandishi, ametuambia hapa of course. Lakini pia tuko na dada yetu mwingine pale ambaye anaitwa Maureen. Yeye pia ni anapenda masuala ya umiss, modeling tuseme hivyo, lakini pia ni mwigizaji of course. So tutakutana nao kwenye kazi yao mpya ambayo hivi karibuni wataiachia ambayo inaitwa Aibu Yangu. Yes, mpaka wakati mwingine. Mimi naitwa Bahati Mkulia, lakini unaweza kaniita Director BHT. Nyuma ya kamera niko na Director Sam.